Hello, twende wote leo tuende kwenye sehemu moja na Pantopika. Kama mnavyoona hapo ndo nimeamka na kunywa kahawa, safari ikaanza mkuku mkuku huyo. Tunaenda hapo, tunapita chini ya maji hapo, ni chini ya maji. Naifanya kama chimakeke. Hiyo sehemu hapo unaona, yani juu ni maji yanapita. Sisi ndo tuna hapo tumetokea barabarani. Nilikuwa sijui napelekwa wapi though, nilikuwa nimekaa kama fala tu. Kwa hiyo ndo kama hivyo hapo mume wangu anaendesha gari mwenyewe. Gari letu la kukodi la kimaskini makapuku sie makapuku, kwa jina la Yesu tafanikiwa na mtashangaa. Anyway, ya hapo tunaendelea kwenda na shangaa magorofa jamani, kwa wenzetu kuna magorofa. Kwa wenzetu kuna magorofa jamani, kuna magorofa. Gorofa anajengwa utafikiri magazi juto. Barabara zimekaa utafikiri unatafuta ex. Sijui unanielewa. Yaani mambo ni mambo nakwambia. Hapo tunaenda sehemu ya dakika ya masaa matatu, manne, matano daa kwenda huku natumia lisali moja au nusu saa tu. Kama unavyoona hapo mtu anaenda mpaka 120 lakini barabara huisikii. Ukienda 120 da unapinduka. Kama mnavyoona hapo hiyo ni magorofa naonyesha jamani. Hapo nilikuwa najifanya hapo ni Njombe lakini sio Njombe. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo hapo tunaendelea kwenda, endelea kushangaa tu, kushangaa ni kawaida. Nasemagaje? Basi hapo tumefika pwa. Ndo nimeingia hii eti kaenda kunileta eti jamani kwa nani? Kwenye zoo. Kwenye zoo kweli jamani, wakati sisi tuko na Afrika tunayo. Nikashangaa. Kumbe kulikuwa kuna surprise nyingine bwana inakuja hapo. Tumeenda wenyewe naangalia angalia kuzuri, lakini zoo yao safi, watu wana discipline na nini. Mimi nimeenda nakwambia hapo naangalia na shangaa shangaa tu. Watu wananiangalia wanadhani labda na mimi ni mmoja wao monkey humo ndani, lakini kumbe sio. Kama hapo mnapoona jamaa hapo panaitwa Pantorica, shoga yangu. Yaani zoo yote wamechukua wazungu. Sijui unanielewa wezi hawa. Basi mnavyoona hapo mume wangu hapo anaangalia angalia kwa sababu anakuzoea, kwa hiyo ashangae, hamna kipya kwake hapo. Yeye anaangalia angalia, mimi ninadua, nakwambia nadua. Lakini nilikuwa nahisi watu wananiangalia, unaona samaki hao. Yaani kutamu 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 hatari. So National Park ya nani? Yaani hii National Park ya so National Park hii jamani, ni sehemu ya mtu. Huu ni mtaji wa mtu. Sijui mnanielewa. Hapo sio sijui ni Netherlands, ni sehemu ya mtu hii. Ni company ya mtu. Kama mnavyoona hapo masamaki wazuri. Jamani nilienjoy. Kwa naangalia hapo na nimemwazima hiyo suruali, nimemwazima mume wangu. Kwa hiyo ilikuwa imenifunika, yani suruali ilikuwa imenivaa. Sijui mnanielewa, nilikuwa sina nguo, naona baridi, nilikuwa najifanya mzungu, nasikia baridi, kwa hiyo ikabidi nimwazime mume wangu suruali. Kwa hiyo msije mkasema oh suruali imenivaa, ndio imenivaa, sio ya kwangu. Hapo nakwambia naenda tena na shangaa shangaa. Baba namchosha wewe na kamera. Hapo namwambia huyu kaka, mbona hao ndege hawatufuati? Tumeenda sehemu bwana, ndege wanafuata wazungu tu, lakini si wa Afrika hawatufuati. Hii namsemesha mkaka najua mbongo, kumbe mdachi, asijue anachokiongea nini. Nikashangaa sana sana sana, haki ya Mungu. Mama anashangaa tu hapo haelewi. Yaani hapo haelewi. Yaani kwa kweli niliumbuka kusema ukweli, lakini ushamba ni kawaida. Mbona wao wakija kwetu wanapigaga picha? Kwa hiyo hao ndege wanafuata wazungu tu. Yaani kama ni mweusi hawakufuati. Sasa sijui wamepangwa, mimi sijaelewa. Si mnaona hapo sisi tunaangaliwa kama vimbwa. Watu weusi wote walikuwa mle ndani. Basi hapo tumeenda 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 tumeenda. Tumeenda kama unavyoona hapa naangalia, baba hapa anarekodi anahangaika na mimi maskini mume wangu ananipenda nyie. Yaani niachieni simpendi hela huyu baba, lakini hey, kunipenda ananipenda hapo nakwambia ananipenda. Kanipeleka hii sehemu ni ya wapi? Hapo kuna masamaki. Tuangalia hao samaki wanang'ata na wana sumu, sijui wanasema. Kwa hiyo hutakiwi kuwagusa. Umeona? Ndio maana wamewekea kioo pale juu ameandika hutakiwi kuwagusa. Kwa hiyo hapo mume wangu ananirekodi na mie kae vizuri, anachoka baba wa watu maskini, lakini ndio hivyo. Mapenzi mazito kuliko chochote. Yeah.
Nilichojifunza bwana kwa wazungu wenzetu wanaga kushangaa watu. Kwa hiyo unafanya mambo yako comfortable, unajirekodi comfortable. Kila mtu na mambo yake. Tukaingia hapa sasa, hii inaitwa heaven. Hapa ndo nilishtuka, nilikuwa sina aibu ya kushangaa. Jamani, hii sehemu ni tamu, ni nzuri. Yaani kama una depression inaondoka yote. Tukaenda tena sehemu nyingine amazing jamani, kipepeo. Ui. Nikasema Yesu, hii sehemu ni kama mbinguni nyie jamani, ni kutamu. Kama mbingu iko hivi jamani, naomba ni watu tusitende dhambi, maana ni kuzuri, ni kama unaenda bustani ya Eden. Yaani inabidi hii sehemu inaitwe bustani ya Eden, maana ni kuzuri, ni kuzuri. Ana kama mpaka najiuliza ni kwa nini hata yule Adamu alikulaje epo na nani epo tu, kweli Mungu alimpa uzuri wote huu. Yaani mimi ningekaa huku peke yangu ningeenjoy kabisa. Imagine unaamka unapata hivi ukweli jamani. Hapo naenda mume wangu ananichukua video, tunaenda tena huku chini kuangalia. Sasa sehemu ni kubwa. Hapo nakwambia tuko indoor, hakuna cha outdoor. Hapo ni indoor tu, hakuna outdoor ndugu yangu. Wazungu walivyokuwa wanajua. Tumeona sijui ndo mbuzi, sijui ndo kondoo, hata sijui anaitwaje kwa kweli. Tumeenda kuangalia, lakini nilikuwa nawapendaga sana, naonaga kwenye TV na sijawahi kuwaona. Kwa hiyo ndo tunaona hapo. Wanamdharau, sio wanaona mtu mweusi, sijui hata sielewi. Maana wanyama walikuwa wanamdharau kwa kweli. Naona wanashobokea watoto wa kizungu, mimi hawashobokei. Wananiangalia, mwangalie kama huyu mwingine ametoa meno. Ametoa meno utafikiri ni ananiangalia kwa dharau. Mume wangu hapo anang'ang'ana tu nini, muangalie anavyoniangalia. Yaani wananidharau, wanaona kama kaumbwa hivi. Lakini anyway, amniwezi mbwa nyoko nye. Basi ndio hivyo. Kama hivyo unavyoona hapo. Tumeenda tena kwenye hiyo flower. Hiyo flower nilipenda sana, hiyo sehemu ambayo ya maua jamani, ni kutamu. Hebu oneni hapo. Yaani Edeni kama sio Edeni. Nikawa najipiga picha. Nimeenjoy leo. Wowe. Nimeenjoy sana. Hapo tena tukawa tumeenda wapi? Hapo sijui ni wapi tukawa tumeenda. Mungu wangu, nikawa namsumbua tena mume wangu, nirekodi, nirekodi. Hiyo ni sehemu ambayo pia ya vipepeo bado. Ya vipepeo. Samahani video zimechanganya changanya. Kama mnavyoona jamani, wazungu hawajui kushangaa mtu. Kila mtu ana mind business zake. Everybody is mind their own business. Bongo sasa wangekuangalia, kuchukua mavideo manini hivyo. Lakini they mind their own business na wanakuachia ufanye video zako kwa uhuru wako unaojisikia. Hapa tumepanda huku juu jamani, nikuta mume wangu alikuwa anachukua time yake. Asante sana, Mungu akubariki. Alafu hapo kama mnavyoona, naenda tena, naenda, naenda, naenda hapo nashangaa tu. Vipepeo jamani ni vizuri mbinguni, niwaambie ni mbinguni haki, ni kuzuri hii sehemu. Yaani mtu kama ukija Uholanzi uende hii sehemu inaitwa Patrorika, sijui Patrorika, nitaweka picha hapo mtaona. Ni kuzuri mno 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 mno. Yaani if kama una mambo sijui una depression, sijui hauko vizuri, ukienda hii sehemu you will enjoy to the fullest. Kama wewe una fight sijui kuacha pombe, sijui kufanya nini, ukienda sehemu kama hizi, ziko sehemu vitu vizuri sana vya kufanya jamani. Nimeenjoy mno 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 mno, namshukuru Mungu. Maana vitu kama ningekuwa ndo naendelea kunywa mapombe hata nisingeona, ningekuta nimeamka zangu na hangover hapo hata sioni chochote. Ila nimefurahi na nimeenjoy haki. Yaani nimeenjoy mno, nimeenjoy, nimeenjoy. Unajiangalia tukarudi sasa hapo tumerudi zetu, tumeenjoy yenyewe, tumeenjoy. Mume wangu hapa anaimba imba, amefurahi, anaimba, ana furaha mwenye. Hapendi kutumia filter, kwa hiyo ikabidi nirekodi bila filter. Hapo anaimba nyimbo za zamani. Sasa hapo kama imba nyimbo za mimi hata sielewi, anaimba tu mwenyewe. Mimi nisha enjoy, nimefurahi na kula zangu karoti. Jamani, niko kwenye diet. Kama mlikuwa mjui nilikuwa naumwa unajua. Kwa hiyo siruhusiwi kunywa chochote kile. Lakini nimeenjoy. Kumbe unaweza kuenjoy bila pombe jamani, na unaenjoy kabisa. Na unaenjoy kabisa kabisa. Thank you Makil Vanes. Bye.